Labda stima ilikuwa imepotea ikaja.
Hii ndio wanasemanga kutoka unazima kila kitu. Unazima kila, hata kama ilikuwa ni kwa soko.
Nimevaa vizuri ni
Sasa wanaleta gari iko na maji kidogo mbele na yenye iko na maji mingi nyuma. Ah, congratulations. Niliona mtu kama wewe jana by the way. Sasa.
Baba Kaunti lazima afanye kazi yake.
Baba Kaunti yako area.
Unamwagia security. Na Baba Kaunti amu kuna shida.
Nasikia unasimama MCA 2032.
Baba Kaunti hana shida.
Oh, kuna shida.
Shida ni?
2027.
Shida si hiyo.
Sitaki kucheka but kuna msiba. Hebu ambie sababu nini imesababisha moto?
Hatuwezi sema sababu ya moto kwa sababu tunajua majanga ni mingi sana mtaani. So hatuwezi sema tu ati hiyo inaitwa riba za mtaani, changamoto za moto lazima tusipate. Changamoto za moto lazima tusipate.
Lazima tujipange.
Hizo zinaitwa changamoto za moto lazima tusipate.
Kwani Kamada alikuwa anaenda na mattress? Sitaki kucheka. Ulikuwa unasema aje?
Alright, check it.
Wewe unajua bwana, fanya.
Ah, ngoja kwanza. Ngoja history.
Yeah.
Ngoja mpaka niishe.
Changamoto za moto.
Kwa sababu dakika moto tu.
Kuja huko hivyo.
So katika kijiji chetu tuna changamoto nyingi ambazo zinatufanya pia tunakuwa na mikasa za moto. Sana sana tukiangalia tuna mambo za stima. Ukiangalia pia kuna wale ambao wanaacha vitu ambazo kama ni kama gas, kama stove ama pia candles wanaziacha zikiwa on. Hizo ni changamoto mingi sana ambazo tunazipitia. But tukiangalia katika mitaani ambayo tunaishi ama tukisema katika kijiji, hizi ni vitu ambazo pia sisi wenyewe tunaweza epuka. Tunaziepuka kivipi? Ni sisi kuangalia ama kuzingatia sheria muhimu ambazo zile nafasi zizingatiwe. Kama ni nyaya za stima tuziweke jinsi zinavyostahili, na kama pia ni hizi bidhaa za moto kama gas, candles na vibiriti, tuangalie tu hizi vitu zote tunaweza ziepuka kivipi, na pia tuache kuwa na hizi disaster mingi ambazo tuko nazo za moto. And then pia tunasema nashukuru sana kwa sababu wananchi walijitolea kufungua barabara, kwa sababu bila barabara hatungepata nafasi ya kukuwa na magari ya zimamoto kufika kwa urahisi. Lakini kwa hiyo barabara imefanya kwamba hii kazi imekuwa rahisi kwa sababu zile zimamoto zimefika kwa urahisi, zimefanya kazi kwa urahisi. Na sasa pia sisi kama wananchi tumeshikana sako kwa bako kuhakikisha kwamba hii hafla inakuwa ni rahisi zaidi kuimaliza katika hii janga.
Amu nataka aje?
Waambie kitu.
Mi nilichomekewa bana, mi najua bana.
Pole.
Acha nikwambie bro, kitu ya kwanza mamori yako anakung'adanga. Hawataki kujua utasurvive aje. Si kweli? Lakini mimi Mheshimiwa Kaende alinipea mattress 18 ni supply, nika supply na wamama, vijana na wababa, unaona? Ndio maana niko na hiyo kiburi hiyo. Unaona? Mimi sipendi ujinga. Kuna watu wajifanya hapo wamechomekewa, wanajochomekewa. Wanashika Baba County.
Na wanakuja ku
Wajachomekewa. Lakini ndio mtachomekewa, mimi nakwambia. Utajua kama mimi sijai documents zangu mimi mwenyewe. Sasa nikiona ati msanii amechomekewa hapa na feel. Na huyu mtu hafai kuibiwa kitu yoyote. Na mimi kazi yangu ni kumake sure huyu msanii ametoka na kila kitu yake hapo. Nashika Baba County.
Cheki mtu ameniosha.
Joni, wewe umeoga. Umeoga Joni.
Mtu ameniosha.
Kwa salama.
Oshwa. Panaibia watu.
Wewe kama usitoka hapa na kitu ya mtu.
Panaibia watu.
Tunakata panga.
Nasikia wanapita na ile area. Wanapita na ile huko. Wakishachukua wanaenda na ile area. Kuna mama anatafuta mtoto wake.
Kwanza kuna jamaa tunasikia alikuwa analala. Hakuna huko tunazuia.
Hapa hawezi pita.
Sasa hivi mtu atoka hapa na kitu. Mtu anachomekea, mtu anakuja kuibia mtu.
Huko SDK ni huko. Huko. Wanapita na ile njia huko. Hapa wanatoka kuna St. Martin huko chini.
Mtu ajaribu kwenda na hii side kama
Jaribu chukua kitu alikuwa analala. Mtu alipatikana kwa nyumba alikuwa analala ama wote wako sawa.
Wewe muangalie vitu yenu, mimi
Wanapita kwa mtaro. Na leo anashikwa.
Huyo na gunia ashike leo.
Wachana na mali ya mtu. Wachana nayo. Wachana nayo, shuka. Shuka haraka. Shukeni.
Oya, shuka chini. Shuka down. Shuka chini. Shuka chini.
Maajabu amerespond mapema. Leo amekaa mapema.
Naenda na hii kitu mimi. Unajua sipendi ujinga. Naenda na hii kitu. Naenda hii kitu. Moto ndio hii hapa. Sasa hii moto ndio pipe, kwani pipe haina maji?
Pipe imeingia ndani kabisa.
Ni nini? Oh, mimi ndo nilichukua ile bwana, ndio nilichukua.
Kisha full stick siku zote kumebana.
Kwa saa hii moto imepungua. Wewe ni kijana yetu.
Nini stima? Hao ni wenyeji. Mtu asipite na kitu ya mtu hapa tafadhali.
Hii nyumba iko na moto bado hii. Hii nyumba iko na moto.
Oi!
Kuna moto iko hapo.
Hapa ndani kuna moto. Fungua ni nyumba.
Piga buti. Piga buti. Kuna nyundo.
Wewe fungua hii nyumba. Moto iko ndani.
Kuna moto ndani.
Fungua nyumba.
Utapata iko na gas.
Sema moto imeshaingia. Imeshaingia, hiyo imeshaingia. Iko wapi? Imeshaingia baba Kilaria tu usifungue.
Fungua nyumba.
Piga buti. Songa uone.
Imeshaingia. Moto iko ndani.
Kama iko na gas toa.
Imeshika mbaya.
Hiyo imeshika.
Imeshika mbaya.
Ndio hiyo. Maji, maji.
Maji, maji, maji. Maji bana.
We mzee, kuna gas hapo ndani?
Gasi iko.
Leteni maji. Maji, maji, maji.
Hiyo italipuka hiyo. Iko na gas, toka hapo mama, kuna gas. Ona kuji mwagwe na huku nyuma. Kuna nyumba iko na moto, kuna moto. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ingia na hiyo huko. Mwaga tu maji hivyo ndani.
Acha huko na huko. Huko ndani imeshika kama uone.
Mwaga tu iko na hii nyumba ya hiyo side ya huko pia. Umesikia? Kuna gas hapo ndani. Ah, Nara.
Hiki kitu nini?
Hiki kitu ni noma.
Hadi kwangu sasa sijui kumeungua.
Imefika mpaka ulikuwa unagonga hapa? Wow. Yo, ilikuwa hapa? Eh, zamani. Itabidi vijana tusimame. Kuna nyumba iko hapa chini pia imeshika moto sasa.
Sasa sikia hapa.
Kwa ndio kitu.
Hello guys. Nina Ragraph hapa ndio unaona. Tuko street na kumeungua saa hizi manze.
Hii ni nyumba yake.
Hii ni nyumba yangu manze na nimebaki tu hivi venye unaona saa hii. Nguo ya kubadilisha hakuna, saa hii nimebaki tu hivi. Nyumba saa hii hakuna kitu yoyote. Guys, mimi naweza angalia niko tu hivi hivi.
Noma. Shida ilikuwa nini huku?
Usikia hata siwezi jua.
Ni stima ama?
Ni stima.
Acha nizime hii kitu.
Imekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya bana. Acha nichukue kitu ya kupanguza ile lens na kama. So guys, Baba County hapa ndio hiyo moto ya Kibera. Imechomeka lakini hakuna mtu amekufa. Waizi wamekuwa wengi lakini wamepigwa. Hiyo ni kawaida. Leo watu wameungana wakasema hakuna mtu anatoka na kichwa mtu pale. Ni mtu tu mmoja ametoka na gasi imeshachomeka. Nyakacho akaenda, alipita hapa. Huyo tuliacha aende, lakini sasa hapa wenye wamepita wameonwa wo. But ni kama kawaida weekend moto inachomekanga hapa. So shida huku ni moja. Huwezi jua kama inachomeka kama ni landlord anachoma anataka kuweka nyumba nyingine. Huwezi jua. Hii area kwanza hizi manyumba za ghorofa mingi zimejengwa juu ya kuchomekewa na moto. Kuna ingine tume hapa kumbe landlord aliamua kuweka moto kivyake. So moto za Kibera huwezi jua kama ni accidental ama ni landlord anataka kupandisha rent. Anyway, hivyo tu.